Upande wa mwanamume sasa ajiangalie nafsi yake. Wa hadha la shakka fima la ghuluwa fihi au ziada, lakini ileweke asipite mipaka mpaka akawa jipamba kama mwanamke. Sasa mwanamume fa inna at-tawassu'a fi hadha al-bab laysa min sifati ar-rijal au min 'adatihim. Sababu katika suala hili si katika sifa za wanaume kujipamba kupita kiasi. Mtu akajipamba kwa mfano kwa kunyoa nini, kunyoa nyusi. Mwanamume atanyoa nyusi, sio anyoa vitu, anyoa ndevu zote, afanye hivi afanye hivi. Nini wajipamba? Mwanamume hatakani awe hivyo kama mwanamke. Wajipamba kiasi, kiasi tu, kile ambacho sheria imekuruhusu. Sasa mwanamume awe yovaa vituko vituko, kiasi yani. Wanukia vizuri, nywele zako umezitengeza vizuri, si marasta rasta, sijui nywele timtimu, alafu anakuja pale manywele yamesimama simama kama spring hivi. Wewe utafuta nini? Hata yule mke akikuangalia aona nini huyu? Anakuja kufanya shughuli gani sasa? Ajiweke vizuri, chana nywele zako vizuri, sharubu zako punguza vizuri, unaona? Unukie vizuri, umeoga. Kwa hiyo wewe pia upande wako una jukumu kama hili, kama vile yeye ana jukumu lake. Walidhalika law ta'ammalna ta'amula zawjati an-nabi sallallahu alayhi wasallam ma'ahu wa inayatihinna bidhalika fa innahu kana min hadi Aisha radhiyallahu anha annaha hiya allati kanat tutayyibu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Tizama, ukiangalia vizuri na kutaamali muamala baina ya Mtume sallam na wake zake, utakuta kuwa wakeze Mtume sallam walikuwa na inaya juu ya hili jambo. Aisha radhiallahu anha alikuwa yeye akimchana Mtume sallam. Uonaje? Haba haya mwajifanya mwajua mapenzi. Wallahi msome Mtume sallam namna alivyokuwa akikaa na wake zake, atia kichwa tu pale ndani, hata akiwa itikafu. Aisha fanya nini? Amchana nywele. Ushafanyiwa hiyo? Hebu niondokee hapa. Jamani, sasa penzi gani? Ama mchane ndevu zake mume wake, amtie manukato na nini, hata habari hana. Mwingine hata habari hana, bali hashughuliki mpaka yule mume hata kile kitendo pia kama mbeye aomba huko, hata havutiwi yani. Mwisho ya bidi tu, manake arrajul tagha ma'uhu rabbi inni maghlubun fantasir. Ashafika mahali sasa ameshindwa kabisa, hana namna, basi ndio sema potelea mbali vile itakavyokuwa. Isiwe hivyo, isiwe hivyo makosa. Wafurahi weni, si cheka cheka hapa na wengine mtakuoa. Vijana fanyeni bidii, halafu muwasomeshe hivi. Walikuwa Mtume salama akichanwa na mkewe, akitiwa manukato na mkewe. Hii ni katika kuongeza nini? Mahaba baina ya mume na mke.